Kwenye video hii na share na wewe njia sita jinsi ya watu waliofanikiwa wanavyofikiri. Njia hizi zinaweza kuwa ni chachu ya wewe pia kufikia mafanikio, kwa sababu siku zote kwenye maisha unakuwa kile unachofikiri. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zahir Gomero. Lengo langu na lengo la channel hii ni kushare na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa part ya mafanikio yako. So kama ni mgeni hapa, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video kama hii. Wote tunataka kufanikisha malengo yetu na kuishi maisha ya mafanikio. Hakuna mtu anayetaka kuishi maisha magumu, na njia moja ya kufanikisha hili ni kubadilisha jinsi tunavyofikiri. Unakuwa kile unachofikiri muda wote. Fikira zako ndizo ambazo zinatengeneza maisha yako. Hizi hapa ni njia sita tofauti jinsi ya watu waliofanikiwa wanavyofikiri, na unaweza kuadapt hizi njia na kubadilisha maisha yako. Njia ya kwanza, watu waliofanikiwa wanaangalia matatizo na vikwazo kama changamoto na fursa ya kukua zaidi. Kwanza, katika njia ya mafanikio kutakuwa na matatizo na vikwazo. Hii huwezi kuzuia. Haijalishi kama utafanya makosa kiasi gani au kufeli kiasi gani, kinachojalisha ni vipi unaweza kudeal na hayo pale yatakapotokea. Tatizo la watu wengi ni wanakubali na kuruhusu makosa na kufeli kuwasimamisha na kukata tamaa. Wanachukia kufanya makosa na kutotaka kufeli. Pale wanapojua kuwa kuna nafasi ya kupoteza pesa kwenye uwekezaji ambao wanaofanya, then wanasimama na kukata tamaa. Watu wengi wamechagua maisha ya kuridhika. Hawataki kuthubutu kufanya vitu ambavyo vitawaletea maumivu au kuwasumbua na kuwa uncomfortable. Watu wengi wanaogopa sana kufeli na wameamua kuridhika na kuendelea kufanya mambo yao wanaofanya kwa njia ile ile ambayo inafanya wao kutofanya kazi vizuri. Watu wengi waliofanikiwa wanaangalia matatizo na vikwazo kama changamoto ya kukua zaidi. Mara nyingi huwa wanafanya vitu vigumu na wanajaribu kufanya kila kitu mara kwa mara, mara kwa mara. Tofauti na watu wengine huwa hawataki kuthubutu kufanya vitu ambavyo ni vigumu. Then watu ambao waliofanikiwa siku zote huwa hawajiulizi nini kama nikifanya nikafeli. Wanajiuliza nini kama nikifanya nikafanikiwa. Vipi wewe? Je, unaangalia matatizo na kufeli kama kitu cha kufanya ukate tamaa, au unaangalia matatizo, vikwazo na kufeli kama vitu vya kusaidia na kukua zaidi kifikra na kuwa mtu bora? Comment chini hapo. Njia ya pili, watu waliofanikiwa wanaamini kwenye kuendelea ni sawa na mafanikio. Kama ukisoma stories za watu waliofanikiwa utagundua pia wamepitia mengi katika maisha, lakini hawakukata tamaa, wanaendelea kupiga hatua na kusonga mbele bila ya kukata tamaa. Badala ya kusubiri fursa zitoke juu mbinguni, watu waliofanikiwa wanatoka nje na kutengeneza za kwao. Kwa upande mwingine, watu wengi wasiofanikiwa wanasubiri fursa na nafasi ziwafate walipo badala ya kufata au kutengeneza za kwao. Mfano mzuri, wale ambao wana ndoto kuhusu maisha wanayotaka, lakini hawachukui hatua zozote za kufanya ndoto zao ziwe kweli na kutumia. Wanasubiri tu vitu viwafate na kujipa imani kuwa vitu vitakuwa rahisi. Hivyo ndivyo ambavyo wanavyofikiria. Haijalishi kama njia yako ni sahihi au la, unachotakiwa ni kufanyia kazi. Hautojua kama njia yako ni sahihi bila ya kuifanyia kazi. Usifikirie kuhusu kuanzisha blog au YouTube channel. Kama unataka kufanya kitu, fanya, usisubiri na acha kutoa sababu zisizo na maana. Ndiyo, labda haujui jinsi ya kuanzisha, ila unaweza kujifunza. Kama unataka kuwa YouTuber ila haujui wapi utaanzia, well, bonyeza record na anza kuupload video na endelea kujifunza kila siku. Lengo hapa ni wewe kupiga hatua na kujifunza kutokana na mrejesho utakaopata. Usisubiri vitu vitokee, nenda kafanye vitokee na upige hatua. Hivyo ndivyo utapojifunza na kufikia mafanikio. Njia ya tatu, watu waliofanikiwa wapo focus kwenye maono yao na kamwe hawasumbuliwi na chochote. Watu waliofanikiwa wanafikiria kuhusu nini wanachotaka muda wote kuliko kufikiria vitu vingine. Kwanza, wanajua wanataka nini. Pili, wanajali sana kuhusu ndoto na malengo walionayo, na muda wote wanafikiria kuhusu maono yao. Jaribu kumuuliza mtu ambaye hana maono nini anataka kwenye maisha, kamwe hatakupa jibu linaloeleweka. Watu hao wanaishi tu kwa sababu hawana maono wala malengo. Hata kama ana malengo, ndoto, then ataishia kukwambia vitu anavyovitaka katika maisha ni kuwa tajiri, kuwa mwenye furaha na mafanikio, kuwa na familia yenye furaha and all that. Lakini sasa hakuna hatua anazochukua kufikia hapo anapopataka. Basi hayo si malengo, ila ni wishes tu watu wengi walizokuwa nazo. Angalia video hii, ina sababu tatu kwa nini kuwa na maono ni muhimu, na ina maswali mawili. Kama hauna vision, then unaweza kujiuliza maswali hayo mawili na kujua vision yako iko wapi. Nimekuwekea link kwenye description below, au unaweza pia ukabonyeza hapa juu kwenye cards. Jim Rohn anasema, if you don't design your own life plan, chances are you will fall in someone else's plan, and guess what they have planned for you? Not much. Kwa hiyo tafuta nini unataka kufanikisha kwenye maisha na kuwa focus kwenye hilo. Kama una malengo au ndoto, hakikisha unailinda na kama usiruhusu mtu kuiba au kutoiharibu. Kutakuwa na watu wengi watakwambia kuwa unachokifanya hakiwezekani kufanikisha. Hii ndio maana unatakiwa kuwa focused. Njia ya nne, watu waliofanikiwa wana nidhamu na wapo consistent, hawakati tamaa kwenye wanayoyataka. Hawachukui hatua kwa siku moja na kuacha. Wanafanya consistently bila ya kukata tamaa kila siku mpaka wapate matokeo wanayoyataka. Lazima uelewe kuwa mafanikio hayaji kwa siku moja. Hauwezi kupunguza uzito kwa mazoezi kwa siku moja. Hii itakuchukua siku, wiki, mwezi, hata mwaka kupata unachokitaka. Watu wengi hawaelewi hii. Mtu anaweza kuanzisha channel then akaupload mara moja moja, then anasubiri subscribers, views na pesa ije. Hapana, vitu haviendi hivyo. Lazima uwe consistent na usikate tamaa. Hauwezi kufanya mazoezi mara moja na ukawa physical fit na uzito kupungua. Mafanikio sio kitu kinachokuja rahisi, hakiwezi kutokea tu pap. Hapana. Tony Hinkins anasema, if it wasn't hard, everyone would do it. It's the hard that makes it great. Kama isingekuwa ngumu, then kila mtu angefanya, na ule ugumu ndio ambao unafanya kitu kinakuwa bora zaidi. Inachukua miaka kufanya kazi kwa bidii bila kukata tamaa, kuzalisha matokeo mazuri katika maisha. Watu wanataka mafanikio haraka, wanataka matokeo haraka. Baada ya wiki kadhaa au miezi kadhaa bila ya kuona matokeo wanayotaka, then wanakata tamaa. Lazima uwe na nidhamu na consistency bila ya kukata tamaa kwenye unachokifanya, na usitegemee vitu kufanikiwa kwa siku moja. Njia ya tano, watu waliofanikiwa wanaamini kufeli ni kitu cha muda mfupi na kutoishi kwenye maisha yao yaliyopita. Watu wengi wasiofanikiwa wanaishi kwenye maisha yaliyopita kwa sababu walifeli mwanzo, then wanaamini pia wanaweza kufeli mbele. Nishakutana na watu wengi tu ambao wanaanzisha biashara, then baada ya muda kidogo wasipopata mafanikio ambao wanayataka, wanaamua kukata tamaa na kufunga biashara na kutojaribu kufanya tena. Ushakutana na watu wa staili hii? Then comment chini. Kama nilivyosema mwanzoni, kwa kufeli ni jambo ambalo huwezi zuia. Unafikiri kuwa kufeli ni jambo ambalo unaweza kuzuia, then huwezi kuzuia. Na kufeli ni jambo ambalo linatokea kwa muda mfupi tu. Utakapoweza kutatua matatizo, makosa na kufeli, utakuwa jasiri. Usiishi kwenye nyakati zilizopita. Kilichotokea kishakuwa historia na huwezi badilisha hilo. Then kuwa focus kwenye maisha yako yajayo ambayo unataka kutengeneza, na usiruhusu makosa, kufeli, vikwazo ambavyo vimetokea nyuma kukuzuia wewe kusonga mbele. Watu waliofanikiwa wanaelewa kwa kufeli ni jambo la muda mfupi, na wana face matatizo yao, changamoto zao, na sio kuzikimbia. Unajua, kama una uwezo wa kuweza kutatua matatizo, utakuwa ni mtu bora, jasiri na utaweza kufikia mafanikio yako. Njia ya sita, watu waliofanikiwa wanaamini kila kitu kinawezekana na wanakuwa na uwezo wa kutatua magumu yao. Kama unafikiri mafanikio yanahitaji pesa, muda na ujuzi, upo sahihi, ila tu ni kwa kiwango fulani. Watu waliofanikiwa wanaamini sio kuwa na vitu au vyanzo fulani unaweza kufanikiwa, ila ni kuwa na uwezo wa kuvumilia na kujua nini ufanye kutoka kwenye magumu au changamoto pamoja na vikwazo. Tony Robbins anasema, it's not the lack of resources that cause failure, it's the lack of resourcefulness that causes failure. Sio kuwa na ukosefu wa vitu fulani ndo kunasababisha kufeli, ila kukosa uwezo wa haraka wa kutafuta njia za kujikwamua kwenye magumu na matatizo pamoja na vikwazo ndo kunasababisha kufeli. Kuwa na mtaji ni vizuri kuanzisha biashara, lakini sio sababu ya wewe kuwa unaweza kufanikisha au kufanikiwa katika hiyo biashara. Watu wengi wanafikiri kuwa kuwa na mtaji wa kuanzisha biashara ndo kila kitu, au kuwa na muda wa kutengeneza blog au YouTube channel. Ila watu waliofanikiwa wanaamini yote haya yanatakiwa kwenda na ubunifu wa kujua au kuwa na ufumbuzi wa mambo yote ambayo utakutana nayo mbele. Unatakiwa uelewe kuwa sio kuwa na kitu fulani kama pesa Au muda, ila ni kuwa na uwezo wa njia za kuovercome changamoto utakazokutana nazo na jinsi ambavyo unaweza kutumia kile ambacho ulichokuwa nacho. Watu waliofanikiwa wanaelewa hili na ndio maana wanakuwa na mawazo mazuri ya kutatua matatizo yao. Watu wengi wanakupa visingizio na kukwambia kwa biashara ilifeli kwa sababu ya hiki au kile, na wanaanza kulaumu kufeli kwao kumesababishwa na kukosa vitu fulani, na ndivyo ambavyo imewafanya wao kushindwa kufikia mafanikio ambao walikuwa wanahitaji. Leo mtu anaweza kusema siwezi kuanzisha YouTube channel mpaka nipate kamera nzuri, mic na kompyuta, wakati kuna mtu anatumia kile alichonacho muda huu, anatumia simu tu kuweza kukuza YouTube channel yake na kufikia mafanikio. Wewe endelea kusubiri kamera nzuri pamoja na mic ambayo ina cost almost milioni 1 na una uwezo wa kuweza kuwa na hiyo milioni 1 sasa hivi. So start to use what you have on hand. Anza kutumia kile ambacho ulikopo nacho, sio mpaka uweze kusubiri upate hiyo kamera ya milioni 1 leo na kati hauna uwezo ku afford kupata hiyo milioni 1 kwa muda huu. So angalia kila tatizo na gumu kama changamoto na tatua na usonge mbele. Hizi ndio njia sita tofauti za watu ambao waliofanikiwa, jinsi ambavyo wanavyofikiri na kufikia mafanikio ambayo unaona nayo leo hii. Hata kwako pia inawezekana. Badilisha fikra zako sasa juu ya maisha yako na juu ya hayo ambayo unaopitia muda huu. Kama umependa video hii then like, ila pia usisahau kusubscribe na bonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video kama hii. Kubwa zaidi, share video hii kwa wengine.